Endelea kujieleza tukio zima lilivyokuwa wewe.
Unatokea wapi, jinsi ilivyokuwa, yaani uhadithie kama ulivyokuwa unatuhadithia sisi. Naam, anamhoji.
Natokea Area C mtaa Makongoro. Natokea Area C mtaa Makongoro, bosi wangu na anaitwa Anita Kimako. Mimi ni msichana wake wa kazi. Nilikuwa nikimfanyia kazi zake za ndani. Kwa bahati mbaya nilipata ujauzito pale nyumbani kwake, na mwanaume mwenye ujauzito huo ambaye alinipa mimba yupo pale, ni jirani yetu. Lakini aliposikia historia za mtaani kuwa mimi ni mjamzito, akakataa kabisa, akasema sitaki kumuona wala mtoto simtaki. Na pia mtoto alipozaliwa alimkataa, na pia alianza kukataa hii mimba nikiwa bado hata sio kubwa, na nilikuwa nikitoka pia nje. Nilivyojifungua, alivyoambiwa akakataa kabisa. Baba yake akasema apime DNA, lakini baadaye akasitisha, akasema sina tena mjadala huu wa kutoa hela zangu 400,000 zote kwenda kupima DNA. Kwa hiyo akakataa kabisa. Mpaka leo hii akipita tu pale kwetu hana maongezi na mimi wala mimi mwenyewe sitaki hata kumsemesha, akakataa mpaka leo. Lakini mama nilokuwa nikikaa naye alisema kuwa wewe wala usihangaike naye, mimi naweza kuilea hiyo mimba mpaka mtoto atakapozaliwa. Nikajifungua, akanihudumia mpaka gharama zote alilipa yeye. Mpaka leo hii akawa anamhudumia, lakini mtoto alivyozidi kuwa mkubwa akawa anamfungia kabatini ili mimi niwe nafanya kazi zake, alafu na kumnyonyesha mtoto ni saa 8 usiku. Zikipitiliza hapo hakuna tena kumnyonyesha mtoto mpaka kuna kucha naendelea na kazi. Alikuwa akiacha maagizo kwa walinzi akisema Neema akitaka kutoka mpigeni, na alikuwa akinipiga yeye na kunichangia pia na mwanaye. Mwanaye alikuwa akiachiwa maagizo kuwa nisipofanya kazi haraka haraka anipige. Nilikuwa nikila lakini nilikuwa sipati muda wa kumnyonyesha mtoto. Na mpaka pale alipokuwa saa ingine akitoka kazini, alikuwa akija, muda ukishafika saa 8, anamfungulia mtoto naenda namnyonyesha mpaka saa 10. Nilikuwa silali, nilikuwa namnyonyesha mtoto mpaka saa 10, ili anakuja anamfungia, afu mimi natoka nje naendelea na kazi mpaka tena saa 8 za usiku. Unakuta saa nyingine sijafanya kosa lolote, ananipiga tu. Lakini hii ambapo juzi aliponipiga nilichelewa kuamka kutokana mwili ulikuwa na maumivu sana, nilikuwa sijiwezi chochote, nikachelewa kuamka na kumwandalia maji yake ya kuoga. Ndo akawa ananipiga. Alivyonipiga baadaye akaniruhusu kwenda kununua mkaa. Nilivyoenda kununua mkaa, majirani wa pale ninaponunuaga mkaa na mtaani wa madukani wakaniuliza, wewe Neema vipi? Mbona huongeagi na mtu? Si utuambie leo una tatizo gani? Sema tukusaidie, usiposema tunakupiga. Nikaamua kusema ukweli kuwa mimi ananipigaga. Akasema sasa kwa nini usiseme siku zote? Nikamwambia kuwa mimi ananikatazaga nisimwambie mtu yoyote, nikisema ananipiga nisiseme kwa mtu yoyote. Pia nisivae nguo za kata mikono kwa sababu ataniona. Nijifunge tu kanga na kuvaa sweta na kujifunika kanga kichwani, lakini nisiseme kwa mtu yoyote. Nikawaga nakaa hivyo hivyo mpaka siku alipokunigundua siku akasema hapa hamna kutoka tena, usirudi kwa huyo bosi wako, kaa hapa hapa tukupeleke kwa mwenyekiti, tunataka kukusaidia. Nikakubali, wakanipeleka kwa mwenyekiti. Kwa mwenyekiti yule wakasema twendeni polisi. Polisi kabla hatujaenda tukapita pale nyumbani kwake, wakaingia mwenyekiti, mtendaji, balozi, kwenda kumchukua mtoto, tukaenda naye mpaka polisi. Polisi nikapata karatasi ya msamaha kutibiwa, nikaja hapa nikalazwa wodi namba 14, nikalazwa. Nilivyolazwa siku 3 nikapata nafuu, akaniruhusu akasema kama umepata nafuu inabidi uende wodi ya watoto kwa ajili ya mtoto. Nilikuja hiyo juzi juzi jana na leo.
Kwenu wapi?
Nilikozaliwa ni Kigwe,
Na una muda gani toka uanze kufanya kazi hapo?
na mwaka mmoja na nusu. Hajawahi kunilipa hela zangu mpaka sasa.
Hakuna, tuende tumeshapata information.
Sawa. Mimi naitwa Zena Ali Chiuja, Ni mwenyekiti wa mtaa Makongoro, kata ya Kiwanja cha Ndege. Mnamo Alhamisi kwenye saa 5 asubuhi nimekaa pale nyumbani, nikamwona mkazi wangu mmoja amemleta huyu binti. Namuuliza vipi, anasema mwenyekiti, huyu binti kapigwa. Kafanyaje? Amepigwa na Anita. Akasema Anita tena amerudia kitendo cha kupiga tena watu nani watoto wa kazi tena. Maanake mara kwanza alishampiga mtoto mmoja, tukamwita ofisini tukamkanya. Tukamwambia Anita, kama mtoto wa watu amekushinda, mrudishe, usichukue jukumu la kumpiga. Basi nilipomwona hali ya mtoto ilikuwa mbaya mbaya sana, kaingia ndani nikachukua hela yangu ya dagaa, nikachukua taksi mpaka polisi. Kufika polisi tukapewa PF3 wanaita, tukaja naye mpaka hapa hospitalini. Kufika hospitalini ikabidi niondoke tena tuende area C kumchukua mtuhumiwa. Tukamleta mpaka polisi, nikarudi. Tangu siku zile nikienda naenda nyumbani nampikia chakula namletea binti. Na kwenda nyumbani nampikia, yani mpaka leo nina siku kama ya tatu namtumia chakula huyu mtoto. Hata hivi nimekuja kwa ajili ya kumletea chakula pamoja miguu yangu mibovu, nimemletea chakula.
Sawa, endelea.
Lakini huyu mtoto ana tabia hiyo. Ana tabia mbaya sana. Hana ushirikiano kwanza pale mtaani. Hata ukiambia mambo ya usafi wa mazingira hayatoki, na ndani mwake sidhani kama hata kuna mabinti wanaingia pale. Na ndio maana hatukugundua mapema. Ingekuwa kwamba ana ushirikiano watu wanaingia pale ndani tungemgundua mapema, lakini hana ushirikiano wowote huyu mtoto. Mtoto mjeuri mjeuri. Na ndio maana wasichana wenzake wakaja siku jana au juzi, wakaja, mwenyekiti, sisi hatukubali. Tusipoona Jumatatu tutaandamana. Nikamwambia msiandamane. Msiandamane kabisa, yataisha tu. Kwa sababu kila siku anapiga watoto anawafungiana. Na huyu mtoto kapigwa kwa ajili ya kwenda kununua mkaa. Ndio 40 yake imefika. Basi ndio hayo mambo yaliyotokea hapo. Yaani yule binti ni mkorofi sana. Sema tu kwa vile si ungekuwa kama mmemchukua nani picha kufanya nini? Hali yake sio nzuri yule mtoto. Alikuwa hawezi hata kusimama juzi. Tukamleta hapa.
Na mlijuaje kama ana mtoto huyu binti?
Tulijuaje? Balozi wake. Mimi siku nimekaa nyumbani, balozi wake akaja akasema, mtoto Anita kajifungua. Amejifungua. Mtoto gani? Akasema mwanamke. Basi tukaishia hapo hapo. Hatukuwa na story.
Na hizi tetesi ambazo zinasambaa kwamba mtoto alikuwa akifungiwa, mlikuwa mmezipata?
Kutibiwa?
Amefungiwa kwenye kabati.
Hatujui mama yangu, yule mtoto haingii mtu yote pale nyumbani kwake. Hatuna habari. Na hiyo baada kutumwa mkaa ndo akajulikana yule mtoto kwamba we mtoto vipi? Kwa hiyo mama alioniletea kwangu anamkuta anatembea vibaya, vipi? Nimeumia, umefanyaje? Nikisema ananiambia ataniua leo. Nimeumia. Kuja kumwangalia hali mbaya kabisa. Ndo akaja yule mama anaitwa tunamuita kwa jina la Mama Salala. Ndio kumshika mkono kuniletea, kumwangalia hali yake. Kwa kweli niliingia ndani kuchukua hela kwenda kumpeleka polisi ili kusudi nipate nini PF3 ya kuja kutibiwa. Tukaja naye hapa. Mimi nikatoka ndo nikaenda kumchukua yule mtuhumiwa.
Na mtuhumiwa yuko ndani au aliachiwa?
Mtuhumiwa siku ile nilimpigia huyu nani wanaita nini hawa? Dawati. Nikamuuliza, we vipi huko mnaendeleaje? Mtuhumiwa, sasa mtuhumiwa ameshatolewa. Ametolewa kwa nini wakati nani? Kuna mgonjwa, yule mtoto anaumwa. Akasemaje ana haki ya kutolewa, ana haki zake. Nikamwambia sawa. Akasema kuna baba moja maendeleo ya jamii amesema nani ustawi wa jamii amekuja kumtoa. Basi nikakaa Kimya, ndio sifanya kitu chochote tena, mpaka na mimi nikawa nimenyong'onyea, mtoto kaumia, wanamtoa. Hata kuniambia basi ile tarehe leo tumemtoa, basi Jumatatu au Jumanne mje msikilize kesi. Nimeona kimya. Basi na mimi nikakaa kimya. Kwenye uchungu wenye nini ndio akaanza kurusha kwenye mitandao. Hata sasa ukiniambia rusha kwenye mitandao simjui. Mimi mwenyewe nakuja, mwenyekiti, umeona mwenyekiti, nikamwambia mimi simu yangu alionyeshi hili. Kwa kweli huyu binti ana tabia mbaya sana sana, kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu katika kundi la binadamu siwezi kumchukia mtu mmoja, lakini yule mtu binti, hata ukitoka wewe mwenyewe fanya tu utafiti tu ukamuulize mtu yote, jamani yule binti anaishi vipi? Tena yule binti anaitwa Anita, mamake tulikuwa tunaishi na Kimako. Ni mwalimu wa Chadulu.